Hamas imetoa majibu kwa Donald Trump mara baada ya Trump kuweza kutuma vipengele 20 vya kutaka vitekelezeke ili waweze kusitisha mapigano. Hamas ilimjibu chini ya kiongozi wao Bwana Mazruk Sumaznani, anaishi uhamishoni huko Qatar. Huyu bwana yeye anakaa Qatar, hayupo kwenye uwanja wa mapigano, yupo Qatar. Amesema hatuwezi kwanza wamekubali kuwaachia mateka, wamewaachia baadhi ya mateka, lakini wamesema watakuwa tayari kuondoka kuachia utawala ule, ila hawataki kumwachia isipokuwa raia au Wapalestina wenyewe ndio wajiongoze, kitu ambacho bwana Donald Trump hawezi kukubali, kwa sababu kumbuka lengo lao ni nini wale jamaa. Toka mwaka 49 wanaingia katika ile ardhi, lengo lao ni kuokopai ile ardhi, sio kuwaachia wakazi wa pale wamiliki ile ardhi. Na lengo lao hili litaitafuna sio tu Palestina na Gaza, likitoka pale litaendelea. Kuna maeneo yao inabidi wayachukue, ikiwemo Jordan, pia lazima wamege eneo. Lebanoni, Misri tayari washachukua eneo katika mto Sinai, washachukua eneo. Bado Iran kuna eneo linaitwa Isfahan ndani ya Iran, lazima nalo walimege. Kwa target ya pili baada ya kutoka pale ni Irani sasa. Mpaka saizi hakuna majibu kutoka kwa Trump kasemaje. Lakini mimi nilishaongea mwanzo kwamba kuna hatari kubwa sana kwamba Hamas ya leo tunayoishuhudia inatumika kwa manufaa ya Israel. Kuna kila namna, kuna kila ishara za kutufanya tuseme haya. Hamas iliyokuwa chini ya kina Yahya Sinwar, kina Ahmad Yasin, kina Abdul Aziz Rantisi na wengineo wa viongozi waandamizi ambao wote hawa walikufa wakiwa vitani kuilinda Palestine, kuilinda Gaza, sio kukufa wakiwa uhamishoni. Viongozi hawa walikuwa ni wa ukweli, hata vifo vyao wamekufa aliyakuwa wanalinda ardhi dhidi ya Wapalestina. Leo viongozi wa Hamas, mtu yupo Doha, mtu yupo sehemu fulani amekaa amejificha, anawasemea watu ambao wanakufa wanateseka kila siku pale. Adui mnashindana naye hamumuwezi, kiongozi bado anataka waangamize. Ndio njia ya mtume hii. Njia ya mtume wakati Waislamu walipokuwa wakizidiwa na adui walioshindana naye alikuwa hawezekani, mtume alitoa ruksa kwa maswahaba kukimbia watoke pale wakapate nafuu sehemu nyingine. Baadaye wakarejea wametengamaa na hakuna aliyeweza kuwazuia. Ndio kipindi hichi mtume anazungumza, anamwambia swahaba wake Sufiani, muda mchache kabla ya kiyama, Mashariki ya Kati kule patakuwa ni kitovu cha vita, watu watakuwa patakuwa na majeshi na majeshi yanazunguka kule vita, watu wanapigana. Sufiani anamwambia mtume, ikiwa hivyo niende wapi? Mtume anasema toka nenda Yemen na Syria, huko Allah ameweka ulinzi wake maalum, nendeni huko, kimbieni. Kisha mtume ametoa ahadi ya ukombozi wa eneo lile tena baada ya kuwa litachukuliwa na hawa watu, kwa sababu lazima walichukue kwa sasa hivi, hakuna anaweza kuzuia hawa kina Trump na Netanyahu kuchukua lile eneo la Gaza na West Bank nzima, lazima wachukue. Kwa wakishachukua lile eneo watajenga mambo yao, miji yao, mahekalu yao na kadhalika. Ila mtume anatoa ahadi kwamba tutakwenda sisi kuikomboa na hakuna atakayeweza kutuzuia. Mtume anasema litatokea jeshi katika eneo la Khurasan ambalo kwa leo ni kubwa sana, likijumuisha Iran, Afghanistan na maeneo mengine machache ya pale Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu. Jeshi hilo litakapotoka litakuwa limeshika bendera nyeusi, litakuwa likienda kwa Imamu al-Mahdi kwenda kufanya kiapo. Mtakapoona jeshi hilo la kiongozi huyo Imamu al-Mahdi Kaungane nalo, kwani hakuna atakayeweza kulirudisha nyuma. Hii ndio ahadi ya Mtume, ila sio sasa hivi. Sasa hivi tunapaswa kulingania ndugu zetu pale waondoke. Kubakia kwao pale ni kuangamia, sio kupona. Wale mashetani hawaogopi kufanya ufisadi, ni sifa yao. Hata Allah amewasifu kwenye Qur'ani kwa ufisadi wao. Inna Yajuja wa Majuj mufsiduna fil ardi. Wafisadi wale hawajai kuwa na huruma. Wao kuua watoto wadogo hawaumii wala nini. Kuwalishi, kuwalaza watu njaa hawaumii. Kwa sababu wao ni mafisadi, mafisadi, mafisadi. Kwa hivyo jamaa kiongozi amekataa, lakini nafikiri kabisa kwamba ndio maana bado vita vinaendelea pale mpaka leo. Mpaka saizi kila siku wanakufa watu 20 mpaka 77 mpaka 80 kila siku. Yote hayo kwa sababu ya majibu ya viongozi ambao hawapo pale, wapo huko Qatar mafichoni, wamekaa wanakula AC, wanakula viyoyozi, wanakula vyakula vizuri. Eti anajiita kiongozi wa Hamas wa kisiasa. Mambo haya ndugu zangu, ila wao ni wanadhima. Wao ni wanadhima. Allah amesema katika sura An-Nisa aya namba 97, malaika watawaambia wale wanaowafisha, baada ya wale wanaowafisha kulalamika kwamba tulikuwa tukionewa, tulikuwa tukidhulumika katika ardhi hii. Malaika watawaambia, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasaa wa nyinyi kukimbilia humo, kuhamia humo? Allah akaendelea katika 98 anasema, isipokuwa wale waliokuwa hawana uwezo wa kuhama, wa kushika njia ya kuhama. Kwa hivyo wakazi wa pale wanaofariki, wanaouliwa saizi, wale hawana lawama. Lawama kubwa inabebwa na viongozi wao ambao ndio waliokuwa na nafasi ya kuwaongoza njia ya kuhama, ila wao wanawanyima njia hiyo ya kuhama, wanawaacha pale. Wanauawa kila siku, wanateseka kila siku. Wallahi ni mtihani mkubwa. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Sisi ni wazungumzaji tu. Huenda kuna siku tukapata kusikilizika, lakini tunapenda kukumbushana ili watu wajue nini hasa kingefanyika pale, amani ingepatikana, utulivu ungepatikana, na ndugu zetu wangeacha kuuawa. Tunaongea kwa sababu ni ndugu zetu, kwa lazima tuzungumze kwa sababu ni ndugu zetu wanaouawa pale. Mwisho siku Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.